Binti aliyejulikana kwa jina la Johari Mbuma mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa mtaa wa Mawelewele kata ya Mwangata katika Manispaa ya Iringa, anashikiliwa na Jeshi la polisi mkoa wa Iringa baada ya kumuua mtoto wake wa kike kichanga cha miezi 7 kwa kumtumbukiza kwenye ndoo ya maji chooni, kichwa chini miguu juu, jambo lililopelekea kichanga hicho kupoteza maisha. Baada ya kuhojiwa, binti huyo alikiri kuwa mtoto ni wa kwake na aliamua kutekeleza tukio hilo kwa madai ya ugumu wa maisha uliokuwa ukimkabili yeye na mtoto wake. Kulingana na maelezo ya mwenyekiti wa mtaa huo, Obedi Mtatifikolo, alisema kuwa tukio hilo lilitokea majira ya mchana siku ya Jumapili Novemba 19, 2023, ambapo baada ya tukio binti huyo ambaye ni mama mzazi wa mtoto huyo alitoweka kwenye mazingira akaja kupatikana siku ya Jumatatu majira ya asubuhi Novemba 20, 2023 kwa juhudi na usaidizi wa wananchi wa eneo hilo ambao walimfikisha binti huyo kwenye ofisi za mwenyekiti wa mtaa na polisi wakaja kumchukua kutoka eneo hilo.
Enda huku kwa Kilosa kwa lengo la kwenda kumsalimia rafiki yangu.
Eh.
Nilipofika huku kwa Kilosa, rafiki yangu tunakaa huku kwa Kilosa. Nilipofika kwa Kilosa, rafiki yangu hakuwepo, alikuwa ameenda kanisani.
Eh.
Alipokuwa ameenda kanisani, nikatoka kwao, nikaa narudi huku nyumbani.
Eh.
Sasa nikaa nimebana na haja, wakati narudi kuna nyumba iko pale barabarani.
Mm. Mm.
Nikaa nimeenda, kulikuwa kuna choo cha nje, afu sikuenda kubisha hodi kwa sababu milango yote ilikuwa imefungwa kuanzia mlango na geti.
Mm.
Nikawa tu nimeingia choo chao cha nje.
Mm. Ametoka mnazi.
Nikafika chooni, nikatoa haja yangu.
Mm. Mm.
Nilipomaliza nikamchukua mtoto, nikawa nimemtumbukiza kwenye ndoo, ilikuwa chooni, ndoo nyeupe.
Mm. Kwa nini sasa ulimtumbukiza mtoto sasa?
Nilikuta tu nimemtumbukiza mtoto mule.
Ulikuta umetumbukiza kwa makusudi au bahati mbaya?
Mimi naitwa Obedi Mtatifikolo, mwenyekiti wa mtaa wa Mawelewele. Jana mnamo saa 8:30 mchana, mjumbe wangu wa serikali ya mtaa alinipigia simu kwenye eneo lake kwamba kuna mtoto ameonekana ndani ya choo. Mle ndani kulikuwa na kindoo na mtoto ametumbukizwa mle kwenye kindoo. Kwa hiyo nikachukua jukumu, nikatoka nikaenda eneo la tukio. Kweli nilipofika pale nikaona mtoto yule yuko kwenye kindoo ametumbukia kichwa chini miguu juu. Yule mtoto alikuwa ni jinsia ya kike. Tukatoa taarifa polisi. Tulipotoa taarifa polisi, polisi wakafika eneo la tukio kwa wakati kabisa, walitoa ushirikiano kwa vizuri sana. Baada ya hapo polisi wakawa wamechukua ule mwili, lakini maagizo wakawa wameacha kwamba tuendelee na uchunguzi, nani anaweza akawa amefanya tukio hilo na nani akawa pengine ni mtoto wa nani. Tukawa tumeendelea na upelelezi mpaka leo asubuhi tarehe 20 kama saa 1:30 wananchi wakawa wamenipigia simu tena kwamba bwana, kuna mwenyekiti, tuna mashaka na mtu tunamuona hapa eneo lile lililokuwa limetokea tukio jana, analandalanda hapa, lakini tukiangalia hii sura tunaona kama anafanana na kale katoto ambako bahati mbaya kamekuwa ni marehemu. Nikawaomba, hebu kabla jamii haijajua sana, mniletee hapa ofisini ili tumhoji. Wakawa wamemleta pale ofisini. Bahati nzuri au tulipomhoji hakuwa mbishi. Akasema ni kweli yule mtoto ni wa kwangu mimi mwenyewe na mimi mwenyewe ndiyo niliyemtumbukiza mle kwenye kindoo. Kwa nini umemtumbukiza? Akasema maisha yalikuwa ni magumu na ndiyo maana aliamua kufanya hivyo ili aendelee na maisha mengine. Basi tukatoa taarifa tena kituo cha polisi na viongozi wetu wa kata pia wakawa wamefika na madiwani wengine walifika pale kwa ajili ya mahojiano zaidi. Na napo walipofika hao viongozi walikiri kwamba kweli Yule mtoto ni wa kwangu mimi mwenyewe na nilimtumbukiza pale kwenye kindoo mimi mwenyewe. Shida ni nini? Alieleza vile vile kama nilivyokuwa nimemhoji mimi kwamba shida ilikuwa ni maisha magumu, ndio maana akaamua kumtumbukiza. Bahati mbaya au nzuri, babake mdogo akawa yupo na bibi yake, naye tulijaribu kumhoji, akasema kwa kweli na sisi tunashangaa mtoto kitu gani kilichompata mpaka akafika mahala akatumbukiza mtoto yule. Mtoto huyo tulikuwa tunamlea vizuri na alikuwa yuko vizuri kabisa, na sisi tulivyoona kweli yule mtoto alikuwa yuko vizuri sana, katoto kanene kazuri, amekavalisha na heleni masikioni, kwenye masikio na mkononi alikuwa amekavalisha bangili fulani hivi. Katoto ni kazuri kabisa. Kwa hiyo ni jeuri yake yeye mwenyewe yule binti. Na pengine tutoe rai kwa jamii kwamba hakika matukio haya ni laana, na sisi kama viongozi tusingependa yawe yanatokea, na pengine hata upande mwingine, upande wa watoto wa kiume, hebu tujaribu kusisitiza. Ukiona kuna mahala kuna mtoto, usijaribu kutelekeza mtoto. Jaribu kutoa ushirikiano ili kusudi pengine jamii hii iendelee. Yule ambaye umemuumiza, umemuua, huwezi kujua angekuwa nani, akaja kawa rais, akaja kawa mtu mwingine yeyote ambaye kwenye jamii akawa daktari, pengine tukawa tumepata faida tukanufaika naye kwenye maisha, na kuliko kumkatisha mtoto maisha kabla Mungu mwenyewe hajapenda. Kwa namna tulivyomhoji na namna alivyokuwa, naona akili yake ilikuwa imekaa vizuri tu, kwa sababu kama angekuwa ana akili ambayo imeyumba kidogo, tungeweza tukaona kwamba huyu akili yake sio sawa. Na tumeshaishi na watu wa namna hiyo kwenye jamii humu, tunazunguka nao vijana kama hawa, lakini kwa na leo na tulivyomuona, kwa kweli niliona yuko vizuri kabisa. Alitoweka kwenye eneo lile la tukio, akaenda mahala fulani anakokujua yeye, na tulipomhoji akasema leo usiku wa kuamkia leo amelala msikitini. Tulitaka tujaribu tuone, tuliona kama familia nayo inahusika hivi, kumbe leo hajarudi nyumbani. Ingekuwa amelala nyumbani tungeuliza, ninyi wazazi, huyu mtoto kama mnakaa naye imekuwaje msitoe ripoti kwamba mtoto hajapatikana? Lakini yeye mwenyewe binti yule amekiri kwamba leo alilala msikitini. Kwa hiyo asubuhi ameamka, alipoamka akaenda eneo la tukio kwenda kuangalia sijui kitu gani kimetokea. Nafikiri ni damu nzito, maana imempelekea arudi eneo la tukio.